Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Mwenge wa Kaunti ambapo tunazungumzia masuala ya ajira kwenye kaunti na jumbe nyingi ambazo zimeingia hapa sasa hivi ni kuhusiana na basi tuambieni ni vipi ambavyo hata wakiwa watu 1000 wametuma maombi na nafasi za kazi ziko 5, ni vipi nitakuwa yule ambaye anaibuka kidedea, yule ambaye hata ataweza kufika katika ile awamu ya interview. Tuanze na wewe Steven.
Kitu ambazo ningependa kueleza na pia tueleze wananchi, wakati kunatokea matangazo ya nafasi za kazi, kuna ile minimum qualification ambayo lazima ukuwe nayo, na sababu kama pale kwetu Murang'a huwa tunatumia huu mfumo wa kiteknolojia, kuna wale wataangalia mtu wa meet qualification, lakini ataendelea na atume ile application. Wakati ikifika wa kufanya shortlisting, we look at, huwa tunaangalia the minimum requirement ya hiyo kazi ambayo tunatafutia mfanyikazi, yale ambayo tulikuwa tumetangaza.
Yale ambayo mlikuwa mmetangaza.
Kwa mfano, tunatafuta accountant. Tunasema qualification ya kwanza akuwe na degree kwa mfano ya BCom, akuwe na CPA, akuwe registered na ICPAK. So hata wale ambao hawako registered, hawako na hiyo degree ambayo tumeweka, mara nyingi huwa wanatuma qualification, wanatuma application. Na sisi ikifika ni shortlisting, tunaangalia ni nini pale tuliweza kuweka ikiwa minimum qualification. Wale ambao wamemeet ama wako na ile kiwango ambayo tulikuwa tunataka, hao ndio huwa tunaita wanakuja kufanya zile interviews. Na pia ni vizuri nikueleze, sababu ni jambo huwa watu wanauliza. Interview inaweza fanywa ama kazi inaweza tangazwa, watu wa apply na tukose mtu ambayo tulikuwa tunatafuta. Na hiyo sio makosa, huwa tuna re-advertise. Sababu tunaweza kuwa tunahitaji accountant. Kwa wale wote ambao wali-apply kama board, tuone tukose ule mtu ambaye tulikuwa tunatafuta. Hiyo nafasi huwa tunairegesha na tunatangaza tena. Kwa hivyo ni vizuri wakati matangazo imetangazwa ya ajira, mtu aangalie huyu, ni nini haswa imeandikwa pale inahitajika. Sababu watu wanakimbia, mtu labda anasema ati najua mtu mahali fulani, wacha nitume atanisukumia. Siku hizi Kenya ilibadilika na mambo ilibadilika. Lazima ukuwe na qualification na lazima umeet ile ambayo imeitishwa.
Naftal, hili suala la mtu akiona tu tangazo kwa sababu ya kwamba amekaa muda mrefu hajapata kazi, amejaribu huku na huku hajapata kazi, anatuma ombi tu kujaribu bahati yake.
Naam. Naam.
Mtu kama huyo utamwambia nini?
Ningependa kuambia watu kwamba wakati ambapo kuna advert ya kazi yoyote, wewe kama mwananchi ambaye unatafuta kazi, angalia vizuri qualifications ambazo zinahitajika kufanya. Kama unaona kwamba hauna zile qualifications ambazo zinahitajika kwenye ile advert, wacha kupoteza wakati. Utafanya application au utawekwa kwenye ile ratiba ya kwenda kufanyiwa interview. Na ndio sababu unapata wengi ana apply alafu anaenda kwa governor, anaenda kwa member of parliament, anaenda kwa MCA. Namwambia nataka unisaidie kwa sababu kuna kazi ambayo imetangazwa. Kisha ukishindwa kumsaidia atakwenda kuzungumza vibaya. Ni kwa sababu hakuangalia vizuri vile yale mambo ambayo yalikuwa yanahitajika kwenye ile advert. Kitu ingine ningependa kusema kwamba ili tuondoe ile dhana kwamba lazima ujuane na mtu fulani ndio upate kazi, ningependa kusihi wanasiasa wale ambao tumechaguliwa kwamba kila mtu akipewa nafasi afanye kazi yake, tutasaidia hawa wananchi ili kazi ikitangazwa, wacha ile board ifanye ile kazi yake kabisa without interference. Hata governor mwenyewe, kwa sababu ile board inafaa kuwa independent. Kama ni MP Apatiane nafasi ile bodi ifanye kazi. Kama ni MCA apatie nafasi ile bodi ifanye kazi, ili bodi iangalie yale mambo yote ambayo yanahitajika kwenye kazi fulani ambazo zinatangazwa, wazingatie peke yake ili wananchi waweze kupata kazi through free and fair means.
Na kuna hili swali hapa ambalo limeulizwa kwamba amerejelea, lakini kuna kitu ambacho anasema kama ukiwa casual na ufutwe kazi kwa mdomo utaenda wapi?
Naam. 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 Naam.
Sijui kama aliajiriwa kwa mdomo ama ikifika kazi hizo za casual huwa pia kuna kandarasi ambazo zinatolewa.
Naam.
Wale ambao wanapatiwa nafasi hizo wanatia saini, wanajua kwamba hii kazi yangu inahusu ABCD na itakuwa kwa muda huu.
Naam. Kwanza kabisa lazima mwananchi ajue namna hii kwamba hakuna kazi yoyote ya serikali, iwe ni casual, iwe ni kazi yoyote ambayo utaajiriwa kwa mdomo. Hivyo basi kama hukuajiriwa kwa mdomo, hautafutwa kazi kwa mdomo. Lazima uajiriwe kazi kwa barua. Inaonyesha kwamba wewe umepewa contract ya 3 months ama 6 months ama 1 year. Na ile barua lazima iseme kwamba hii contract yako ni renewable ama sio renewable. Lazima uelewe. Na kama umefanya makosa kabla ile contract yako haijaisha, kuna process vile tulikuwa tumeeleza awali. Hiyo process pia lazima ifuatwe ili upate haki na pia mwajiri apate haki. Kama ulikuwa umefanya kosa, pia mwajiri ana kikatiba ana haki ya kukuondoa kazini kwa sababu umeshindwa kufanya kazi. Na kama umetolewa kimakosa, katiba pia inakupatia ile security kwamba lazima usikizwe na relevant bodies ili usifukuzwe kazi kiholela. Naam.
Na kuna mmoja hapa anauliza hili suala la kupewa kazi bila barua.
Naam.
Steven, labda unaweza kutusaidia hapa. Mtu akiwa ameenda kutafuta kazi na ameambiwa ndio tutakuajiri, lakini hakuna barua, anapaswa kufanya nini wakati kama huu ambapo kila mtu anatafuta ajira?
Kwanza ningependa kuanza na hilo swali ulikuwa umeuliza hapo mbeleni la mtu casual kufutwa na mdomo. Kuna kitu ningependa kueleza wananchi. Kazi ya casual, mtu anaitwa wakati hiyo kazi inahitajika, ndio maana inaitwa casual. Hiyo kazi kwa sababu moja ama nyingine inaweza kwisha, lakini lazima ifuate njia ama mikakati inayofaa ndio mtu aweze kujulishwa kazi yako imeweza kukwisha, na ni through Public Service Board.
Naam.
Ya pili, utaweza enda mtu akuambie kesho amkia kazi. Kazi yoyote ya serikali ningependa watu waichukulie very seriously. Unaenda kwa mwakilishi wodi, anakuambia kesho ingia kazi. Kusema ukweli, kazi unaweza ingia na ufanye, lakini mwisho wa mwezi nani ataweza kukupatia malipo? Ni swali ambazo tunafaa kujiuliza. Tumeona wengi, mtu anaambiwa ingia kazi, lakini ikifika mwisho wa mwezi hakuna malipo, sababu hajapitia ile njia ambayo inafaa.
Hakuna malipo.
Na kuna mwingine hapa ameuliza hili swali la kuwa anasema yeye ni wale community health promoters, lakini anasema mshahara hauingii kwa wakati. Hili suala la mshahara pia linatokana na jinsi hali ilivyo katika serikali kuu. Labda mnaweza kutueleza katika kaunti zenu mnahakikisha vipi kwamba yule ambaye anafanya kazi kwa uadilifu mwezi mzima kwamba hakosi mshahara ifikapo mwisho wa mwezi? Tuanze na wewe Naftali.
As community health promoters wamekuwepo kwa muda mrefu, lakini ni kwamba hawakuwa wanalipwa pesa yoyote. Ilikuwa ni kazi ya kujitolea kusaidia community. Lakini baadaye president wetu William Ruto aliona ni vizuri hawa watu waanze kulipwa pesa kidogo kidogo kwa kushirikiana na county government. County government inatoa kidogo na national government inatoa kidogo.
Kwa hivyo ningependa kuambia kwamba wavumilie kwa sababu systems hazijawekwa vizuri vile ambavyo watakuwa wanapata pesa zao kwa wakati ufaao. Kaunti yangu kule Kisii tuliweza kufanya supplementary budget, tukaweka pesa kidogo, kwa hivyo watakuwa wanalipwa. Vile vile tunangoja policy from the national government, vile hiyo pesa itakuwa inatoka national government inaingia kwa counties, kisha wale community health promoters waweze kupata mshahara yao kwa wakati ufaao. Kwa hivyo ningependa wavumilie kidogo kwa sababu systems zinaendelea na policies kuwekwa.
Steven, sio tu community health promoters, kuna pia wale wengine katika kaunti mbalimbali ambao wanalalamika kwamba mishahara inachelewa kwa sababu moja au nyingine.
Inachelewa
Katika kaunti ya Murang'a, ni vipi ambavyo mnahakikisha kwamba wafanyikazi wanapata mshahara wao kwa wakati?
Okay, ni vizuri tuseme kumekuwa na changamoto ya kitaifa, lakini kwa uongozo mzuri wa Daktari Irungu Kang'ata pale Murang'a, hakuna mfanyikazi ambaye hapokei mshahara tarehe 1. Sababu wameweza kufanya mikakati, wameweza kuongea na local banks ambazo hata pesa ikichelewa kutumwa na serikali kuu, bado wafanyikazi wetu wanapokea mshahara ifikapo mwisho wa mwezi. Pia inalingana, pia ni vizuri tuelewe, inalingana kiongozi wa kaunti ako na uhusiano gani na banks na zile banks ambazo ziko katika ile kaunti.
na banks.
Sababu kama pale kwetu Murang'a kuna watu wanapokea mshahara hata mwisho wa mwezi 31st, 30th, wale wanachelewa sana tarehe 1, tarehe 2 wanakuwa wamepokea mshahara yao.
Tuzungumzie hii 30% ya uajiri ambao unapaswa kutoka kwa, ama hizi nafasi inapaswa kupewa wale watu ambao sio jamii ya kaunti fulani.
Sio locals. Na
Labda unaweza kutueleza, unaweza kumshauri nini mtu ambaye yuko katika kaunti nyingine aweze kupata nafasi ya kazi, aweze kupata nafasi hiyo ya 30% katika kaunti ambayo sio ile anayoishi?
bila shaka wale ambao wanatafuta kazi ningependa kuambia kwamba wasiangalie ile kaunti ambapo wamezaliwa peke yake. Kama wewe ni daktari, wewe ni nurse, wewe ni mwalimu ama kazi yote ile ambayo umesomea na unatafuta kazi kwenye kaunti, angalia website za zile counties, pia apply. Tuma ujumbe wa kutafuta kazi kwenye zile counties, kwa sababu sheria inaruhusu kwamba lazima 30% iende kwa watu ambao sio wazaliwa wa ile county. Kwa hivyo unaweza kutuma ujumbe, iwe ndio bahati yako upate kazi kwa ile kaunti ambapo hukuzaliwa. Pia ningependa kusema kwamba hizi counties ambapo kunatoka, nafasi za kazi ni haba. Unapata kwamba kaunti kama ya Kisii tuko na wafanyikazi 6,000 mpaka 7,000, lakini watu wanaotafuta kazi Mashirima ni watu maelfu ya watu. Kwa hivyo nafasi ni hapa, lazima tuangalie. Kama unatoka Kisii County, angalia kama Nyamira kuna kazi, angalia kama Bungoma kuna kazi. Unaweza kuwa na bahati uwe kwenye ile 30% kwa sababu sheria inabidi kufuatwa namna hiyo. Naam.
Steven.
Kila kaunti hii ni sheria, na pia inalingana na zile application ambazo zinapatikana. Sababu wakati tumeweka matangazo, kwa ile matangazo ambayo tumeweka tunakosa hata mtu labda mtu mmoja from other counties.
From other counties.
Hatutasema ati hiyo position hatutaweza kufill. Na kama pale sisi kwetu Murang'a, kusema ukweli, tuko na mfano wa kuigwa, sababu ukiangalia kama wale chief officers ambao tuko nao, tuko na Wasomali wawili, tuko na chief officer kutoka jamii ya Wakamba, chief officer tuko na chief officer kutoka jamii ya Wakalenjin. Katika wale 10, unaona sisi already 4 tumeweza kutimiza ile hata tumepitisha.
Hata mmepitisha.
Kwa hivyo pia inalingana pia na zile application Na pia kusema ukweli, pia uongozi.
Naam. Kulikuwa na hili pendekezo kutoka kwa PSC kwamba kuwe na quota system ambayo inaangazia sio tu hiyo 30%, lakini iangalie idadi ya watu katika eneo fulani. Kwa mfano kama Kisii, wale wako wengi bila shaka watakuwa wa Kisii, lakini labda kutakuwa na idadi fulani ambayo ni ya Wakikuyu, labda kutakuwa na idadi fulani ya Wamijikenda, labda kutakuwa na idadi fulani ya Wasomali, kwamba waangalie kwa asilimia percentage, hizi kazi ziweze kugawa kwa njia hiyo, mbali na kuangalia tu hii 30%.
Naam. Naam. Ya community plan, yeah. Naam.
Je, hili wazo mnalichukulia?
Ili hii 30% wakati ambapo inakuwa implemented, ile board ya kuajiri inafaa kuangalia zile communities, wanafaa kuangalia zile communities kwanza, wanaweza kuwa wanakaa pande ile ama wale wameapply. Kama kwa mfano jamii ya Wajaluo wanakaa Kisii, jamii wengi sana, alafu wameapply, wanafaa waangaliwe 30% wapewe nafasi nyingi, ifuatwe na community kama Wakikuyu ni wengi, ifuatwe hivyo. Kama Wasomali wanafuata pia wapatiwe namna hiyo. Kwa hivyo kama ni nafasi ni 7, wapatie ile community ambayo iko na population kubwa, ifuatwe na hiyo ingine na hiyo ingine mpaka ile ndogo. Hiyo italeta usawa. Lakini muhimu ni kwamba wameandika kwa kutafuta hizo nafasi au la, au wamesema kwamba hata tukiapply hiyo kazi hatutapata. Wasiwe na hiyo dhana
Steven.
Jambo ambalo tungeweza kufanya na tufanye kwa bidii ni kitu tunaita public sensitization. Watu wengi wanashindwa na wanasema nikiapply kazi kaunti ya Kisii, sababu mimi ni jamii ya Kikuyu sitapata.
sitapata.
La hasha. Sababu changamoto ambayo inapatikana, na nilikuwa nimesema hapo mbeleni, tunaweka nafasi kwa gazeti, tunaweka nafasi kwa website ambayo kila mtu anaweza ingia pale na angalie. Mtu anaingia pale anasema mimi nimetoka jamii ya Waswahili, Murang'a ni mbali sana. Ni vizuri tuelewe nafasi za kazi pia ni chache. Na kama kuna kitu, kama sisi kama binadamu, ni vizuri pia tukue na utu, tujue sio lazima ati mimi nimetoka Murang'a lazima niajiriwe Murang'a. Ni vizuri tukubali Kenya ni nchi huru na mtu anaweza fanya kazi mahali popote na mtu anaweza pata kazi mahali popote. Sababu changamoto kubwa tunayopata pale katika kupeana kazi ni kukosa zile applications kutoka kwa hizi jamii. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo sisi tunapata.
Na pia hili swala kuna, tukisalia tu na hilo hilo, kuna mmoja hapa anahisi kwamba maoni yake ni tofauti.
Naam.
Anasema kwamba kama mimi ni wa Kisii, kwa nini nikose kazi ndio mtu mwingine apate?
Naam.
Hiyo balancing act mnaifanya kivipi ili watu waelewe kwamba sio tu kwa sababu unatoka huku kwamba ni kama sure bet utapata?
Naam, hiyo sivyo ilivyo kisheria. Wakati ambapo hatukuwa na counties, tulikuwa na National Public Service Board. Ilikuwa inaajiri wafanyikazi wote, ilikuwa inaangalia communities zote. Alafu wale wafanyikazi wanatumwa kila mahali kufanya kazi. Kwa hivyo it is the same replica to counties. So wakati counties ina advertise nafasi, kisheria ni lazima waangalie jamii zingine. Kwa mfano, wewe unaishi Kisii, ni Mkikuyu. Wakikuyu wengi sana wanaishi Kisii. Alafu pate kwamba kila ofisi hawana mtu hata mmoja ambaye anafanya kazi katika Kisii County Government. Si wataona vibaya. Na hawa wanachangia katika ukuaji wa uchumi wa ile kaunti ya Kisii. Kwa hivyo lazima tuangalie. Utapata kwamba kuna jamii ya watu kutoka Migori wanafanya biashara kule daraja mbili, wanatoa ushuru pesa nyingi sana kwa county government. Alafu pate kwamba hakuna mtu kutoka jamii yao hata mmoja ambaye ameandikwa. Hiyo si vizuri. Lazima tuangalie, tuishi kama ndugu. Counties hasikuja kufanya kwamba lazima mtu aishi kwao na afanye kazi kwao. La hasha.
Naam.
Zilikuja ili kupeleka maendeleo na mambo mengine kule mashinani.
Steven.
Kitu ni vizuri tuelewe katika huu utangamano wa ndoa, kuna watu wanaolewa kaunti ambazo sio zao.
Naam.
Naweza kuwa nimetoa bibi Mombasa, hiyo si kumaanisha ati hawezi pata kazi Murang'a. Na ni vizuri tuelewe hii kutangamana inaleta manufaa mingi sana, sababu zile cultural practices, Mkikuyu akienda Kisii atawafundisha jinsi ya kufanya biashara, sababu Wakikuyu wanajulikana kufanya biashara. Na ataweza kukuza na kuleta mapato kwa ile kaunti ya Kisii.
Naam.
Jamii ya Wakisii kama kule kwetu Murang'a wamejaa wengi sana, ndio wanatusaidia kazi ya kuchuna majani chai.
Kweli.
Wengi sana. Na wakati nafasi za kazi zinatokea, hatuwezi sema ati sababu hawa wametoka Kisii hatutawapea kazi. Wengi wamekuja kuchuna majani chai, na tukitangaza kazi wanaweza kupata zile kazi.
Na watoto wao wamesoma.
Na watoto wanasomea huko. Na pia tukipeana basari, kama tumepeana basari siku kadhaa zimepita, 36,000 beneficiaries waliweza kupata basari. Hatukusema huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkisii, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkamba. Wote ni watoto wetu wa Murang'a County.
Naam, bila shaka. Nasoma baadhi ya jumbe hapa. Kuna mmoja anasema tafadhali uliza wageni kama maswala ya CBA huwa yanazingatiwa na hizi bodi na haswa katika utekelezwaji. Kuna mwingine hapa anasema mtu ana cheti na hana masomo ya ziada kuongezea uzito na amekosa hela, hao watapata wapi kazi? Jocelyn kutoka Bungoma anasema nimeunga mkono kwa upande wa kuajiri wenyeji, hawaoni wageni. Mwingine anasema walipewa barua za contract. Na nadhani hili swali limejibiwa. Mtazamaji, tunapumzika kidogo tu, tutakaporejea tutakuwa tunasikiza wananchi kutoka kaunti ya Machakos. Naam, naarifiwa kwamba hebu tuwasikize sasa, kisha tuende mapumzikoni.
Naam, leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tuko na wananchi katika kuangazia swala zima la kuajiriwa katika kaunti tofauti katika nchi yetu ya Kenya. Hii hapa ni maoni tofauti kutoka kwa wananchi.
Mara mingi katika mambo ambayo yanahusiana na kuajiriana ni mambo ya urafiki, mambo ya ujamia, mambo ya pesa. Sababu ukiangalia ni wengi sana vijana ama watu ambao wanatafuta kazi katika kaunti zetu ambao wana mabarua ambayo yanawaruhusu kupata kazi, lakini wapata wengi kama hujulikani ama kama una pesa kupata zile kazi ni ngumu.
Kuhusu vile wanaajiriwa katika kaunti zetu, watu wengi wameingizwa mafikira ya kwamba ni lazima ujue mtu ama utoe kitu, na wengine unapata ni watu wa hao watu, lakini nikizingatia watu waelezwe zaidi, watoe akili yao katika hiyo ya ni kama kupeana, ili wewe nao ukienda katika interview akili yako ikuwe ni mahali moja. Lakini hiyo iko tu, wakati mwingine unaona huyu alipeana, lakini watu hawatoi ushahidi, ni kama alitoa, ni vile wanaona.
Tunajua watu wengi hufikiria kuajiriwa kaunti ni rahisi, lakini iwapo utafaulu kuwa mfanyikazi wa kaunti, kunazo mbinu kadhaa ambazo zinafuatiwa kupatikana kwa kuajiriwa kwa kaunti. La kwanza, unapata wale magavana ama wenye wameshinda kwa viti mbalimbali kama vile governor na maybe senator, woman rep na MCA, unapata wanao mashabiki wao ambao ni followers. Sasa unaweza pata wale wengi wanaajiriwa kwa kaunti wameajiriwa juu ya kusupport either mlengo fulani, ama umekuwa kwa upande wa governor, ama umekuwa kwa yeyote ule alikuwa anawania kiti.
Hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka kaunti ya Machakos, ambapo wengi wao wasema ukiajiriwa katika kaunti tofauti katika nchi yetu ya Kenya lazima ukuwe mfuasi wa aliye katika kiti, kwa kuwa wanaongoza wengi ni wanasiasa. Wameongezea kusema pia saa zingine lazima utoe mlungula ama kitu kidogo ili upate kuajiriwa. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.